Tunataka kuweka pesa ya infrastructure fund ni kwa sababu plans za barabara, mtajua soon hii barabara yenye imetusumbua ya Eldoret ya kwenda Kitale, Leseru hapa kwenda Kitale, mnajua kwamba itaanza mwaka huu before March next year, na mtaona hiyo barabara itapanuliwa. Barabara ingine itaanza kutoka huko Kericho ikuje huko Mbogo Valley, ikuje Nandi Hills, iteremke Kondo, iende mahali inaitwa Nyaru, itaende mpaka chini huko tunaita Flospa, iende Msea, iende Biretwo, iende Arror, iende Tot. Itakuwa one of the highways ambayo Mheshimiwa Rais amepangia kwa ile tunasema tunapeleka Kenya ifanane na manchi zingine, kwa mfano ile ya Singapore. Sasa safari hii yenye tunaenda sio ati ni story. Mwaka huu yenye inakwenda ndio mambo yote yenye rais ameinvest in the last 3 years itadhihirika. Uasi, hiyo maneno itaonekana na mabadiliko ya nchi yetu itaonekana kwa macho yetu. Ile boma zinajengwa, inajengwa kwa speed yenye hakuna ujenzi ingine imewahi jengwa kwa Kenya, na mambo mengi inafanyika. Barabara the best road ya kutoka Modogashe iende huko Wajir Samatar mpaka Rhamu iende Mandera. All those roads His Excellency is building is because he's thinking about the future generation. He's not thinking about politics ya saizi na hapa na pale. Kwa hivyo msimu huu wa Krismasi, hatusherekee Krismasi tu kwa sababu ni kawaida ya kusherekea Krismasi. Tuko na kitu ya kumwambia Mwenyezi Mungu asante, kwa sababu kama nchi miaka 3 iliyopita uchumi wetu ilikuwa inadhoofika, sasa imeanza kupanda, na tunamuomba Mwenyezi Mungu ambaye anatusikia ya kwamba mwaka kesho atupatie hekima, atupatie nguvu na atupatie njia tuweze pia kuinvest even more in our country, ili nchi yetu iweze ikapata vijana wetu wapate kazi. Juzi Mheshimiwa Rais, kwa sababu uchumi ili-improve, alitupatia idhini tuweze tuandike vijana kazi, na mnaona tuliandika police officers 10,000 ambayo sasa wanaenda kutumikia nchi yao mwaka kesho. Na mnajua hustlers hata walikuwa pale, si ndio? Hustlers tuliingiza huko watu nani, kila mtu alikuwa pale. Na as we go forward, we must make sure that our country is moving forward in the right direction. Kwa hivyo tuko hapa kuwaambia asanteni. Investment yetu ya security ya mwaka kesho, tunataka nyinyi msaidiane na sisi tukipanua hii Eldoret ikuwe kubwa, rais akijenga mambo ya infrastructure, jenge barabara ya kutoka Kapsabet kuja hapa kwenda Iten na mambo mengine. Pia sisi wenyewe tushikane pamoja kuhakikisha kwamba maendeleo yanaweza kufanyika kwa sehemu za amani. Tutasaidiana pamoja na mambo ya hii ya bangi, pombe haramu na hii madawa zingine, unga na hii yote lazima tupikane nayo na tuondoe. Tuko tayari kufanya hivyo? Kwa hivyo tuko hapa na county commissioner wetu ako hapa, na mzee wetu amefanya kazi nzuri sana ako pale, na county security team, pigeni yeye makofi. Na nimesema kuna shida Langas, kuna maneno kidogo hapa. Haya, nitakuja mimi mwenyewe mpaka pale ndio tunyoroshe hiyo maneno yenye nasukua pale. Kwa niaba ya hii timu yetu tuko hapo pamoja, ningependa DIG kwa niaba ya National Police Service asimame kwa hapa. Ingia hapa DIG. Naweza ingilia hapa, ingia hapa. Mnajua Masengeli? Mnajua? Ni mzee wa sehemu hii hapa. Ni jamaa mkubwa. Haya DIG, wewe kwa niaba ya National Police Service, kama vile nimeongea kwa niaba ya wizara, unaweza sema jambo kidogo ya mambo ya amani. Nimesema Masengeli ni fire? Ni noma? Ni fire? Haya Masengeli, DIG.
Thank you so much, Sir Waziri. Wana Eldoret, hamjambo. Hamjambo tena. Angalia mwenzako, mwambie Mungu anakupenda. Ambie wewe ni mtu wa maana sana. Sisi tunawashukuru kwa sababu mmeweka amani. Sisi tumekuja kwa sababu ya ninyi, tumeamua kushirikiana wewe na sisi ili tuhakikishe uko salama katika kazi zako wakati wowote na unakaa mzuri bila kusumbuliwa na mtu wowote, si ndio? Tuko pamoja? Jambo lingine ni kwamba kusiwe na shida na usemi kama Langas tutaishughulikia. Tumepata hiyo habari, Langas tutaishughulikia. Na wengine ni kwamba kwa sababu ya maisha, mwenzako akiwa na shida, wewe ongea, shirikiana na yeye, Alafu tuone vile inavyoendelea mbele, si ndio? Sisi kawaida yetu ya polisi.